Angalia kile ambacho wakati waliosalia wanatoka katika ile nchi ya Wamedi na Wajemi, waliporudi nchi ya Yuda wakajisahau, wakaishi maisha kama wenyeji wa nchi ile. Kilichotokea ni nini? Soma pamoja nami katika Ezra sura ya 9 mstari wa kwanza hata mstari wa 7.
Ni mambo hayo yaliyokwisha kutendeka, wakuu wakanikaribia wakisema, Watu wa Israeli na makuhani na Walawi hawakujitenga na watu wa nchi hizi,
kwamba wakasemaje? na makuhani na Walawi wameacha kujitenga na watu wa nchi zile,
wamefanya sawasawa na machukizo yao.
Kwa nini?
Yaani ya Wakanani,
ndiyo wanafanya kama Wakanani na Wahiti Waperizi na nani wengine Kufanya nini msomaji?
na Wahiti na Waperizi na Wayebusi na Waamoni. Na Wamoabu. Maana wametwaa binti zao, kuwa wake zao,
wamechukua binti zao wakawafanya kuwa wake zao binti za taifa yale,
na wake za watoto wao,
na alafu wakawaoza watoto wao binti za mataifa yale.
Basi mbegu takatifu,
Mbegu gani?
Takatifu.
Na unakumbuka ile Isaya 6:13, waliosalia wanaitwa nani?
Mbegu takatifu.
Mbegu Takatifu. Ezra anasema basi mbegu nini?
Takatifu.
Takatifu.
Wamejichanganya na watu wa nchi hizi,
Wamejichanganya na watu wa nchi hizi.
Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili.
Ndio. viongozi Wametangulia katika uovu huo.
Nami niliposikia hayo, nikararua nguo yangu na joho yangu, nikang'oa nywele za kichwa changu na ndevu zangu, nikaketi kwa mshangao.
Ezra aliposikia, akachana nguo zake majoho yake, kang'oa nywele za kichwa chake, kashika ndevu akang'oa, Keti akishangaa.
Ndipo wakanikusanyikia watu wote waliotetemekea maneno ya Mungu wa Israeli,
Watu wakusanyika alafu wale waliotetemekea maneno ya Mungu wa Israeli wakamwendea Ezra
kwa sababu ya lile kosa la watu wa uhamisho.
kwa sababu ya dhambi ya wale waliosalia.
Nami nikaketi kwa mshangao hata wakati wa sadaka ya jioni.
Alishangaa Ezra Wakati wa jioni kwenye ibada,
Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa, nikaanguka magotini,
ndiyo akainuka, ndiyo ndiyo zikiwa zimechanika, akaanguka mbele za Bwana,
nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, Nikasema, nikasema, Ee Mungu wangu, Ee Mungu wangu, nimetahayari,
Nyosha mikono yake kwa Bwana. Sikiliza sala yake, asema, Mungu wangu, Mungu wangu, si nimepata hofu,
naona haya kuinua uso wangu mbele zako.
nina aibu Kwa nini?
Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi.
Maovu yetu Mengi. Komea tu hapo. Ezra alitetemeka, wana wa Israeli waliosalia wakatetemeka, na Biblia inasema hivi, viongozi walio wa Yuda waliokuwa mstari wa mbele, Biblia inasema hivi, hata makuhani baadhi yao walikuwa mstari wa mbele kwa kosa hilo. Biblia inasema hata Walawi, anachosema ni hivi, raia wa Yuda viongozi wao walikuwa kwenye kosa la dhambi ya mataifa yale. Kilichomuumiza Ezra, leaders were in the problem. Hata raia walikuwa ndani yao. Kosa lipi? Hawakujali juu ya watoto wao, wanaoa nani, wanaolewa na nani. Hawakujali wao wenyewe, walichukua wanawake wa nchi za mashariki pale mashariki ya kati, wakawafanya kuwa wake zao, na Biblia inasema wakachanganya mbegu takatifu na za kipagani. Ukisoma mpaka hiyo sura ya 10, Ezra alisimama katika swala ile na zile ndoa zikavunjika, na wale waliooana nao wakaambia rudisha, wengine walishazaa mpaka watoto. Kama kuna tukio ambalo hata leo hatujawahi ona ni ile wakati wa Ezra, kilichofanyika siku ile ilikuwa ni jambo lililotisha. Alileta neno la Bwana akasimama kwenye ukweli, na mojawapo ya jambo ambalo linaeleza kawaida za dunia hii, watakatifu ni mbegu takatifu, waliosalia wanashika amri za Bwana, wana ushuhuda wa Yesu.
Amen.
Waliosalia ni nuru kwa ulimwengu.
Amen.
Mikaeli Imanueli amenyosha mkono awakutanishe hao kutoka sehemu mbalimbali. Hao watakuwa mashahidi wake, hawatachanganya mbegu takatifu na za mataifa haya.
Amen.
Ukweli ni huu, watu wanaosema wamesalia Hawataishi kama wasiosalia, hawatakula ambacho waliosalia hawawezi kula, hawatavaa kama wapagani, hawatafurahia kama wapagani. Wao ni mbegu takatifu, hawatachanganya, maana wanajua utume wao. Na siku hizi za mwisho, habari njema ni hii: ukijichanganya wewe, usije ukafikiri ni wote. Bwana ana mbegu takatifu.
Amen. Amen.